Baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuridhishwa na uchunguzi uliofanywa na idara ya upelelezi wa jinai DCI na kushtaki washukiwa 94 na mashtaka ya mauaji, ugaidi na ushambulizi. Sasa washukiwa 31 waliohusika katika kueneza itikadi kali huko Shakahola iliyosababisha vifo vya watu 429 walifikishwa mbele ya Jaji Mugure Thande katika mahakama kuu ya Malindi. Hapa washukiwa hao hawakusomewa mashtaka ya mauaji na badala yake mahakama iliamuru wafanyiwe uchunguzi wa akili na kufanyiwa matibabu ya kiafya kisha kurudi mahakamani baada ya siku 20.
Given that the accused persons will be taking plea on diverse dates in Mombasa, Shanzu and Tononoka courts, and given further that the accused are held in Shimo La Tewa, Kilifi and Malindi prisons, and given further that neither the court nor counsel can tell the number and availability of psychiatrists in this region, I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1, all accused persons do undergo psychiatric assessment to ascertain their fitness to take plea. 2, medical attention and care to be availed to the fourth accused person and any other accused person who is unwell at the prison at which they are held. 3, application for bond is deferred until all accused persons have taken plea.
Hii ni baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na Victor Muli kuomba siku 14 ili washukiwa hao wafanyiwe uchunguzi wa akili na matibabu. Wakili wa washtakiwa hao Wycliffe Makasembo pia aliomba mahakama kuamuru washukiwa hao kupewa chakula wakiwa gerezani. Hii ni baada ya mhubiri tata Paul Mackenzie kudai kuwa wamenyimwa chakula kwa siku 3.
So be in charge of Shimo La Tewa prison to ensure that all accused persons are fed just like any other persons held in prison.
Washukiwa hao wanatarajiwa kurudi kotini tarehe 6 Februari mwaka huu ambapo watasomewa mashtaka yanayowakabili. Harriet Chimea, K24.